Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na leo nataka nikupe elimu namna gani unaweza kutumia njia ambayo unaweza ukadhibiti wachawi wakija nyumbani kwako waweze kunasa. Mimi Dr. Mandoto, chifu na ni bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki, nataka nikupe njia ya kuweza kufanya ili wachawi wanapokuja kwako waweze kunasa, kwa sababu wachawi wamekuwa wakiwafanyia watu vitu vibaya sana, na miongoni mwa vitu ambavyo wachawi wanaweza wakakufanyia ni kukuharibia maisha yako yasiende vizuri. Na kwa nini wanaharibu maisha yako yasiende vizuri? Wachawi mara nyingi hawapendi kuona watu wengine wanafanikiwa, na wachawi wanapoona watu wanafanikiwa, maana yake wao wanakuwa katika nafsi zao wanaumia na wanaona kwamba uchawi wao labda haufanyi kazi, kwa sababu ieleweke, kazi ya uchawi ni kuzuia watu wasifanikiwe. Kazi ya uchawi ni kuwafanya watu wasiishi kwa furaha. Kazi ya uchawi ni kufanya watu wasiishi kwa amani. Yaani kazi ya uchawi kiujumla ni kuwafanyia watu mambo yote mabaya yaweze kuwa ni moja ya sehemu ya maisha yao, na mambo yote mazuri wasiweze kuyapata. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto naona nikupe elimu kama hizi ili upate kujua kwanza wachawi wanawezaje kuweza kukufunga wewe nyota zako ili zisiweze kufanikiwa. Maana ieleweke, sisi wanadamu tunapata mafanikio kulingana na nyota zetu, kwa sababu sisi binadamu katika tulivyoumbwa na Mungu tunaishi kama minara. Huwa tunavuta mahusiano, huwa tunavuta mambo mazuri ya heri, tunavuta baraka, tunavuta mambo yote mazuri yaweze kutokea katika maisha yetu. Lakini wachawi wanapoona kabla hatujaanza kuvuta kupitia nyota tulizokuwa nazo, wachawi wanakuwa wamekwisha gundua. Kwa hiyo mchawi akigundua kwamba wewe ni mtu ambaye unaokwenda kupata mafanikio ama jambo unalolifanya, kama ni mkulima unalima, akijua utapata mafanikio, basi anakwenda kuzuia hilo shamba lako ili lisiweze kutoa mazao. Kama akijua wewe ni mfanyakazi, kazi unayofanya inakwenda kukupa mafanikio, mchawi yeye anakwenda kuvuruga kazi hiyo, utafukuzwa kazi na hali ya kwamba hujui kosa gani ulilofanya. Kama unafanya biashara, mchawi akijua biashara hiyo inakwenda kufanya mafanikio, anakuja kukuroga biashara yako, anaifunga na biashara yako haipati wateja. Mchawi akiona umepata mchumba, umepata mume anataka kukuoa, au umepata mke unataka kumuoa, na akaona labda nyota zenu zinaendana, utakuja kupata mafanikio, mchawi anakufarakanisha na mchumba wako ili kwa ajili ya kuweza kufanya mgombane na muachane. Na ndoa nyingi zimeweza kuvunjwa na watu wengi wameweza kuachana kwa hila, na wenyewe wakijua labda wamechokana, kumbe ni wachawi wameweza kufanya mambo yao. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto nikaona ni lazima tuwakomeshe wachawi, lazima tuwaumbue wachawi. Hatuwaumbui wachawi kwa kuzuza, isipokuwa tunaweka kinga katika nyumba zetu ambazo wakija hapo kuturoga wananasa, na wakinasa tunakwenda tunawazindua na kuwavua uchawi huo na tunawapa usembe, wanakuwa hawarudi tena kwenye uchawi. Maana wachawi huwa wanakwenda makaburini, wakienda makaburini wanakwenda kuchukua michanga ya watu walioko makaburini, na wakija wanaitupa, wanaimwaga juu ya nyumba. Wakiimwaga juu ya nyumba mnazolala, na ndio maana hata wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi, unakuta unapolala usiku unasikia kama michanga inamwagwa juu ya nyumba. Ukisikia hali hiyo, ukae na kujua wachawi wanachukua michanga ya makaburini ambako walikozikwa wale watu ambao miili ya wale watu ambao ni wazee, wanamwaga juu ya nyumba. Ina maana wanafifisha, wanazeesha mafanikio yenu, wanazeesha elimu zenu, wanazeesha umri wenu. Na ndio maana leo unakuta kuna vijana wadogo, lakini ukiwaangalia umri wao wanaonekana kama ni wazee. Kuna watu ambao wanaotafuta lakini hawapati. Kuna watu wanaohangaika kujituma lakini hawafanikiwi. Watu wanafanya kazi kwa bidii kwenye biashara, kwenye mambo ya aina mbalimbali, lakini wanashindwa kufanikiwa. Lakini wanapolala usiku wanasikia watu kama michanga inamwagwa juu ya nyumba, juu ya paa ya bati. Ukisikia hali hiyo, basi uwe na uhakika kwamba hiyo ni michanga ya kichawi inayomwagwa katika nyumba yako, ili kuwazuia watu wote wanaoishi katika nyumba hiyo wasipate baraka, wapate mikosi na wapate nuksi. Lakini sasa namna ya kuweza kufanya, ufanye vitu ninavyokuelekeza ambavyo vitakuwa ni kinga. Yule anayekuja kumwaga hiyo michanga utamkuta ameanguka pale na amenasa na hawezi kutoka kwenye nyumba yako mpaka hapo utakapotaka kumuondoa wewe mwenyewe. Nini unachotakiwa kufanya? Unachotakiwa kufanya ni kunifanyia mawasiliano mimi Dr. Imani Mandoto ili niweze kukuongoza kwa usahihi. Kwa sababu kitu ninachokwenda kukuelekeza, kama utakuwa makini utakifanya kama ninavyokuelekeza. Lakini kama ukiona kina ugumu, naomba uweze kunifuata vile ambavyo mimi ninavyoweza kukuelekeza. Kitu cha kwanza, naomba uweze kuchukua miba ya nungunungu. Kuna vitu vinaiba miba ya nungunungu na leo nitakuonyesha. Chifu, hebu nipe miba ya nungunungu hapo kwenye huo mfuko. Kuna kama karatasi nimefunga niwaonyeshe. Kitu cha kwanza kabisa, ili kuweka kinga katika nyumba yako, kuweka kinga ya kuweza kuwanasa wachawi, kitu cha kwanza utatakiwa upate kitu kama hichi. Hii ni miba. Miba hii ni ya mnyama anaitwa nungunungu. Nungunungu ni aina ya mnyama anayopatikana porini, Na mara nyingi nungunungu anapokasirika pindi anataka kufanya shambulio huwa anajitutumua, kisha hii miba inaruka. Inaporuka vinakuwa ni viingira, sisi waganga tunakwenda kuvichukua, na ndio kama hivi tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo ukienda sehemu yoyote kwenye duka la dawa za asili huwa wanaiuza hii miba ya nungunungu. Utachukua miba ya nungunungu kama hii mitatu niliyokuwa nayo mimi. Nini unachotakiwa ukifanya baada ya kupata miba ya nungunungu? Utakwenda kwenye duka la dawa za asili, utamwambia nataka unipe dawa inaitwa Chekuseila. Chekuseila ni dawa ambayo ni usembe mweusi ambao unaopatikana kwenye duka la dawa za asili. Ukipata usembe huo mweusi, utakwenda kununua kondoo mweusi. Kondoo mweusi ukisha kumnunua, utakuja mpaka kwenye nyumba yako, lakini utatafuta mti unaitwa mvungaliza. Mvungaliza ni mti nao hapa sijapata bahati ya kukuonesha, lakini ni mti ambao unaitwa mvungaliza. Ama unaweza kwenda kwenye duka la dawa za asili pia ukaenda kumwambia nataka mbale za mti wa mvungaliza ama mti wa mviru. Mviru pia ni mti unaoweza kupatikana, ukaweza kuchonga mbale. Unachonga mbale saba. Mbale ni miti inayochongwa kama ilivyo miba ya nungunungu, inakuwa ina ncha kama hivi. Ichonge saba. Utachukua hizo mbale saba za mviru ama za mti huo mvungaliza, alafu utachukua na hii miba ya nungunungu mitatu, utaiweka kwenye chombo cha mtungi ama utaweka kwenye chombo cha chungu. Chungu ukishaweka hii mitungi na hiyo mbale za mvungaliza au mbale za mviru, utamchukua yule kondoo, utamzungurusha mara saba kwenye nyumba yako ukiwa unanuia, na mambo hayo utayafanya usiku kuanzia saa 4 kwenda mbele, saa 4 ya usiku. Utamzungusha yule kondoo mara saba ukiwa unanuia kwa lengo la kusema, wenzangu wanakuita kondoo, mimi nakuita mpakuzi, mimi nakuita wewe kihoza, nenda ukahoze. Wachawi wote wanayekuja hapa kwangu, nataka uende ukawatoboe macho, ukawatoboe vichomi, ukawape vichomi wasiweze kuondoka, waanguke hapa. Kwani wachawi macho yao ni ya kondoo, mchana hayaoni, anaona usiku. Wewe ni poza, mimi nimeweza kupoza wachawi wote wanaokuja hapa kwangu. Kondoo yule utamchinja, alafu damu yake utaikinga kwenye kile chungu ama mtungi wenye hivyo vitu nilivyoelekeza, ambao ni hii miba ya nungunungu mitatu na zile mbale za mti niliyoelekeza ambao zinakuwa saba. Na nimesema mbale hizo zinakuwa za mviru au zinaweza zikawa za huo mvungaliza. Ukishamaliza kumchinja yule kondoo na kukinga damu yake, yule kondoo utamchuna. Ukishamchuna utapata ngozi yake. Ukishapata ngozi yake, utachukua tumbo, yale matumbo ya kondoo ambayo yaliyohifadhi yale majani majani yaliyokula. Kuna kitu kinaitwa ufumba wa ngoto. Utapasua lile tumbo la kondoo ambalo linakuwa lina yale majani majani yaliyokula, utamimina ndani ya hicho chungu ambacho kina damu. Ukishamimina, utakuwa unakoroga kwa mkono wako wa kulia. Ukikoroga mkono wako wa kulia mchanganyiko wa damu, mbale za mvungaliza ama za mviru na hizi miba ya nungunungu, utachanganya na yale mavi ambayo ulioyatoa yule kondoo ambaye anakuwa ni chakula chake kilichokuwa kimekaa kwenye tumbo la kondoo, utachanganya kwa pamoja. Ukiwa unanuia unasema maneno yafuatayo. Naomba unifuate kwa pamoja ili uweze kusema maneno haya. Utasema haika namba na kusigira wazimu wazimu, ninyue wazimu, mumbwa ni yani mumbwa no mlungu. Mie unataja jina lako wewe unaofanya hiyo kazi. Nalombeza namba kondo zangu za wasai kwa nyumba yangu, kwani wasai mesoni yangu tokulangala ya kuona ni yangu mie. Unataja wewe jina lako, unataja na watu wote wanaoishi katika hiyo nyumba unaotaka tambiko hiyo au kazi hiyo, kinga hiyo iweze kuwalinda. Ukishamaliza utachimba shimo nne. Shimo la kwanza itakuwa kwenye pembe zote za nyumba zako, mashimo manne utachimba. Utakachokifanya, utakwenda shimo la kwanza, utachomeka huu mwiba wa nungunungu mbele ya nyumba yako, utatanguliza ule ufumba wa ngoto, ufumba wa yule kondoo ambao ni ina ile damu pamoja na yale vitu ulivyochanganya, utaweka kidogo, kisha utaudidimiza huu mshale wa nungunungu, utaudidimiza kwa mbele. Ukimaliza utafukia, utakwenda pembe nyingine ya mbele, utaenda kuchimba shimo, utafanya hivyo hivyo, kisha utachukua mshale mwingine wa nungunungu utaukita hivi, utafukia. Utakwenda nyumba ya nyuma. Ukienda sehemu ya nyumba, sehemu ya nyuma utachimba mashimo saba kwenye nyumba ya nyuma kule. Utakwenda kuchimba pembe na pembe na kufata mzingo wa nyumba yako. Utachimba mashimo saba kuzunguruka nyumba yako, na utakuwa unazipiga zile mbale kudidimiza kwenye yale mashimo, na huku ukiwa unaweka ile dawa ulioichanganya kwenye chungu kwa mchanganyiko niliyokuwa nimeelekeza. Ukifanya hivyo na utafukia kinyume nyume, na ukifukia unaomba vile vile kwa kusema kwamba naweka kinga. Mchawi atakapokuja hapo kwangu apofoke macho na macho yake asione mpaka nitakaporuhusu mimi kuona. Apate vichomi na asiweze kupiga hatua na asione chochote hapa, aone ni kiza, ili aweze kuwa hapa na aweze kukamatwa.
Utafukia hivyo na ukimaliza utakuwa umekwisha kumaliza na utakuwa umeweka kinga hiyo ya kuweza kumnasa mchawi. Na kuhakikishia mchawi atakapokuja kuloga sehemu yako ya nyumba, iwe ni kuwanga, iwe ni kukufunga, iwe ni kukuchafua, iwe ni kuja kuchukua watu msukule, hakija kufanya jambo kama hilo, moja kwa moja ananasa kwenye hiyo nyumba. Na hata wakiwa wachawi watano wote wananasa. Akiwa mchawi mmoja wote wananasa. Akitumwa bundi utamkuta bundi yule amenasa. Akitumwa paka utamkuta paka yule amenasa. Unaweza ukakuta mtu ama ukakuta mnyama ama mdudu aliyetumwa. Maana wachawi pia huwa wanatuma bundi, mpasua sanda, ama wanamtuma paka ama nyoka. Watakapokuja viumbe kama hivyo vitakuwa navyo moja kwa moja utavikuta vimenasa na utaendelea kuvimwagia dawa. Kuna dawa inaitwa mapoza, ukiwamwagia au viumbe wote wanakuwa wanakufa na wanakuwa wamewakomesha wachawi kwa njia hiyo. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Chifu Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii. Lakini kama una jambo lolote unataka kuwasiliana na mimi ili nikuongoze kwa hatua kwa hatua, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie namba yangu hii hata kama wewe ukiwa ni mganga unataka kumwekea mtu kinga. Mimi sina choyo cha taaluma, nitakuongoza kuweza kufanyia wateja wako ili waweze kupata matokeo kama haya. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.